Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Inakopa sana sasa hivi. Ukienda kwenye benki zote, a leading product kwenye benki zote za Kitanzania leo ni product inayoitwa VAF, alafu inafuatiwa na vitu vingine, nyumba na kilimo. Lakini sasa sekta hii imekuwa either niseme kwamba inathaminiwa kidogo au wakati mwingine wenzetu walioko serikalini hawaithamini kabisa. Mfano rahisi tu naweza kukupa, kila siku unakuta either ni mwanasiasa, mkuu wa mkoa, nani, kila mtu anayeamka anafikiri ni jinsi gani ya kuwakandamiza wasafirishaji au ni jinsi gani ya kuwaonea wasafirishaji. Hatuwezi kuwa na sekta ambayo kila leo matamko yanatolewa hovyo hovyo, lakini tu sio hovyo hovyo, yanakuwa hayana tija au hayawahusishi wadau. Kwa mfano mzuri tu, mimi niwaambie nyinyi waandishi wa habari mnafahamu, Mungu ametupa baraka. Bandari yetu ya Dar es Salaam iko katika eneo letu la Temeke. Bandari hii iliyoko katika eneo la Temeke haiwezi kuhama, haiwezi kuhama wala hatuwezi kusogea. Lakini pia kuna nchi karibu 7, nchi 8 ambazo zinaitegemea bandari hii. Mfano nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Kongo, nchi ya Zambia, Malawi. Hawa wote wanategemea mizigo yao ipite hapa ili waweze kufikia kwao. Lakini ambavyo vimekuwa ni kero kwetu. Kwa mfano, mimi kila siku nawaambia watu wa manispaa ya Temeke, na bahati nzuri Mheshimiwa DC Mapunda ni rafiki yangu na ni msikivu sana. Tumekuwa tukiongea kuhusu kwamba Temeke ndio wamepata baraka ya kuwa na bandari. Matokeo yake nini? Kuna fursa ambazo zinakwenda Temeke kama parking. Kwa sababu haya malori lazima, yani ili tuweze kuondoa mizigo hii, ndugu waandishi wa habari, lazima tuwe na malori. Yaani ni malori ni jambo halikwepeki. Hata tukiwa na reli SGR za kutosha, lakini kuna SGR inaweza kufika kwenye kila kiwanda. Kwa hiyo lazima uwe na malori ya kuhakikisha mizigo inafanyaje, inafika kwenye kila kiwanda. Kwa hiyo tunategemeana. Kama ambavyo wenzetu wa Temeke Mungu amewabariki na bandari, bandari haiwezi kuhama Temeke. Sasa haya malori lazima tuyatafutie parking, kwa sababu jamani, lazima mjue pia hata hapa Tanzania leo consumption ya chakula haiwezi kuwa sasa na miaka 60 ya uhuru iliyopita. Wakati wa kabla ya uhuru watu walikuwa milioni ngapi? Milioni 8. Leo tunaongelea takriban watu milioni 65, tunaelekea milioni 70, si ndio? Kwa hiyo watu wameongezeka, ndivyo na hizo nchi zingine watu wameongezeka. Kwa hiyo mahitaji yameongezeka. Zamani bandari yetu ilikuwa inatoa labda gari 800 kwa mwezi. Leo tunatoa gari karibu 1600 kwa siku moja. Kwa hiyo miundombinu pia lazima iongezeke. Kusema hivi ni kwamba ni wajibu, ni sekta ambayo inachangia ya pili kwenye kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo unavyoona vitu kama hivi alafu inakuwa inabezwa au lori linakamatwa barabarani, kunakuwa kuna confrontation. Leo asubuhi tumepokea taarifa nyingi za kusikitisha. Madereva wanagombana na wao watu waliotumwa kukamata kamata, lakini pia vibao vya plate number vinatolewa kwenye malori. Hili jambo sio sawa, ni kukaa chini na kuzungumza, lakini pia tukumbuke kila kitu kinakuja kama fursa. Hasa fursa sio ya kugombana nayo. Kwa hiyo mimi ni rai yangu nikiwaomba sana viongozi hawa wanaotoa matamko ya kukamata kamata au kwenda kwenye lori kugombana na madereva. Wakati mwingine hao madereva wanakuwa na mapanga, wanaweza yakatokea majeraha. Kuna kipindi fulani watu waliona walienda kukamata kamata magari, kukatokea matatizo ya watu kutoleana mapanga na kunaweza kuhatarisha maisha. Sisi tunaona sio sawa na tunakemea kwa nguvu zote. Sisi tunasema kwa sababu kama ni hivi, bora mtukutanishe sisi wadau, mtuambie tuyapaki malori. Tuko tayari kuyapaki malori. Kauli ambayo mimi sijawahi kupenda kuitumia katika muda wangu wote wa uongozi, lakini kama inatufikisha hapo, tuko tayari kuyapaki malori mpaka tutakapokaa tuzungumze.
Kutekeleza wajibu wetu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kukaa mezani na kuyatatua. Ni fursa katika sekta tofauti kama anavyosema, kuna mambo ya parking, inaweza ikawa kwa upande wa serikali, lakini pia kwa sekta binafsi. Kwa hiyo tunawaasa viongozi na watu wa sekta binafsi kwamba tuweze kukaa pamoja na kuyatatua changamoto za mji wetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.